So nataka nikuelekeze jinsi ya kuitoa password. Kitu cha kwanza nitaingia kwenye PDT. Hii ni platform detector. Nda detect kama hii simu inatumia processor gani. Umeona wametuambia hii ni SPD. So kama ni SPD tutaingia kwenye XT Miracle Sanda. Kabla hujaingia huku inabidi uende kwanza kwenye setting. Ukiingia kwenye setting unaingia kwenye time. Ukiingia kwenye time una switch muda, then unaenda kwenye mwaka. Shinda kwenye mwaka tuna change, tunaenda mpaka 2003. Then tuna mwaka ukibadilika tunakuja zetu kwenye XT Miracle Sanda. Imefunguka hapa. Refresh, then tutaenda kwenye SPD kwa sababu simu yetu imetuambia hii ni SPD. Close. Then tutaenda kwenye chagua buti. Hizi hapa nyingi buti zake zinakuwepo ni 63, 66, 31 SP. Then tukitoka hapo tunaminya start button. Tukiminya start button huku simu yetu ni hii hapa, tutaminya boot key ambayo ni hii hapa. Tukishaminya boot key o stop hapa, tuna read unlock, tunaminya boot hiyo start button, then tunaminya boot key, tunachomeka USB. Umeona, ina maana hapo wametuonyeshea hizo key, nanilia key. Tutawasha simu tuangalie kodi ambazo sisi tulikuwa tunasoma password za hii simu. Ya kwanza ni 92 58, ndio hiyo iliyokubali. So tumeweza kutoa. Tutaenda tu kwenye simu huku kubadilisha, tuweke normal. Hii simu ilikopo password, hii privacy yake ni 1 2 3 4 hivyo, no ni 92 50 92 58. Yes, ndio hiyo hiyo. So tutaingia huku phone lock, then security, tutaingia kwenye security hapo, tutaingia kwenye 92 92 58, privacy 92 58, tunatoa hizi, then tunaenda ku modify telephone ambayo ilikuwa ni 92 92 58, tunaweka ya kawaida 1 2 3 4 1 2 3 4. So tukiizima simu tukaiwasha inakuwa haina pini. So usisahau kusubscribe, kulike na comment. Suleshy Technology, the more you watch the more you gain. Asante.